Huduma ya afya ni miongoni mwa huduma muhimu katika maisha ya binadamu. Umuhimu huo unamgusa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kuchangia jumla mifuko 200 ya saruji pamoja na kuendesha harambee ambayo imefanikisha kupatikana kwa mifuko 410 inayohitajika katika ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kasumo. Akiwa katika ukaguzi wa ujenzi wa zahanati hiyo, Dr. Mpango amewapongeza wananchi wa kijiji hicho kwa kujitolea katika utekelezaji wa mradi huo na kuwaasa kuendelea kutoa mchango wao katika miradi mingine ikiwemo ya elimu.
Mjitahidi sana kusikiliza vizuri yale ambayo mnafundishwa. Mjitahidi sana kufanya kazi mnazopewa za kwenda kufanyia nyumbani. Mnanisikia? Msije mkajilaumu huko baadaye kwamba nilipokuwa shuleni nilicheza cheza, labda ningeweza kufanya vizuri. Mimi nina hakika kabisa Mungu aliwajalia akili za kutosha kabisa. Mtumie huo muda vizuri. Na kwa wanangu wa kike, mjiepushe sana na vishawishi. Huo muda wa kuzaa watoto na nini upo tu, lakini mhangaikie zaidi elimu kwa sasa. Lakini na nyinyi watoto wangu wa kiume pia, hatuwezi kupata wataalamu, hatuwezi kupata viongozi kama hamtasoma vizuri na kwa bidii. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwa sana mimi nitafurahia sana. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mnapata sehemu bora za kujifunzia na kusoma ili tupate wataalamu wa kutosha, maana nyinyi ndio taifa la kesho tunalolitegemea.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais amekagua ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana kidato cha 5 na 6 yenye jumla ya majengo 18 inayojengwa katika kata ya Kajana, kijiji cha Kasumo, ujenzi unaogharimu shilingi bilioni 1. Akiwa katika shule hiyo, Makamu wa Rais ameagiza kuongezwa kwa jengo la maabara ya fizikia ili kukamilisha vema lengo la shule hiyo kuwa mchepuo wa sayansi uliokamilika.
Mwenyekiti wa kijiji, nataka muongeze nguvu za wananchi.
Asante.
Nataka muongeze nguvu za wananchi, hamasa zaidi. Hiki ni chetu wote.
Sawa.
Tunamshukuru Mungu tuna nguvu saizi. Kesho pengine nitakuwa nimelala, nitahitaji huduma hapa. Kwa kidogo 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 lazima tuchangie tukamilishe zahanati yetu.
Nalichukua hilo.
Alafu eneo hili ni kubwa kiasi gani?
Hii eneo ni heka 7 hivi.
Eka 7. Mzilinde.
Tayari tumeshaweka mpaka.
Mpaka hautoshi. Mkurugenzi, watu wa ardhi. Mimi nataka waje hapa wafanye survey, eneo hili lipate hati pamoja na kuwa ni sehemu ya kijiji. Sitaki mje mvuruge vuruge tena.
Asante kwa hilo. Barikiwe.
Muhimu sana. Huko baadaye mimi matamanio yangu ni kwamba polepole tutakuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo msipabane bane hapo.
Nina changamoto nyingine nzito mno. Ile shule ni ya Remba. Walimu hawana sehemu ya kukaa, wamepanga tu. Tuna kijumba tu kimoja, ni kama ligofu gofu tu basi, limejengwa muda mrefu.
Ile pale kule mwisho.
Ile ndio shule ya Remba ile pale.
Yale mabati ninayoona pale.
Ile ni shule ya Remba. Hata sina hata nyumba moja hata ya mwalimu. Iliyopo tu ya muda mrefu, ilijengwa na World Vision. Sasa kwa muda mrefu ni kama imeanza kuchaka. Ilikuwa memo. Basi mimi huko.
Ilikuwa ni memu.
Basi yani hilo jengo hata mwenyewe kuliangalia, hata mwalimu kusema kuishi mle ni basi tu, kwa vile wanapenda kazi ili wafundishe watoto wetu.
Ndio.
Lakini ukiangalia kabisa heshima ya mwalimu ukiangalia na ile jengo havifanani, mheshimiwa wangu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.